Naitwa Katengesia John, ni HRBP wa Lake Zone. Leo tumefurahi sana kukutana katika mchezo wa mpira kati ya timu ya Lake Zone na Western Zone. Kwetu sisi hii ina maana kubwa sana kama Lake Zone, hasa tunapoanza kuijenga timu yetu ya kanda. Hapa unavyoona tunatengeneza kikosi ambacho tunategemea baadaye kitakuwa kikosi cha kutisha sana. Na umeona jinsi walivyoweza kucheza pamoja na kwamba ni mara ya kwanza. Lakini lengo kubwa pia wafanyakazi wanakuwa na muda mrefu wa kufanya kazi, lakini wanavyo vipaji vyao na wapati muda pia wa kufanya mambo mengine ya kijamii kama mpira, ambayo pia inaleta furaha, inaleta amani na mshikamano ndani ya wafanyakazi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu si tu kwamba wanafanya kazi, lakini pia wanashiriki katika shughuli zingine za maisha katika nyanja mbalimbali, katika michezo, lakini pia katika shughuli za kibiashara na shughuli zingine. Kwa hiyo hapa Western Zone tumewakaribisha nao pia kuja kufahamiana na wenzao wa Lake Zone, lakini pia kubadilishana mawazo, lakini wakifurahia katika mchezo wa mpira. So tumefurahi sana kuwa na mchezo mzuri ambao kwa kweli Western Zone wameonyesha uwezo wao kwa sababu wamekuwa na timu kwa miaka 4 na sisi tumekuwa na timu ndo tunaanza kujenga timu. Kwa hivyo tunategemea miaka inavyokwenda timu yetu itakuwa imara zaidi, na tunategemea sasa bonanza ya pili tutaipiga Musoma na ya tatu tutawafuata hawa bwana Tabora mwezi wa 10.
Mimi naitwa James Katamba, niko Western Zone kama HRBP. Tulialikwa na wenzetu hapa kwa ajili ya mechi ya kirafiki, tunajenga tu mahusiano, kufahamiana, kubadilishana mawazo, lakini pia ni kwa ajili ya kujenga afya zetu. Imekuwa mechi nzuri, matokeo hayakuwa sababu sana msingi. Sisi tunataka kwanza kukutana, kuanza taratibu. Tunajua mbeleni wenzetu ndo wanaanza, sisi at least tuna miaka 4, wenzetu tunaanza. Kwa hiyo najua next match naamini watakuja Western Zone, watakuwa bora zaidi ya hapa, umeona, na najua watajiandaa zaidi. Vinginevyo tunawashukuru wenyeji wetu na tunaamini jioni watatukaribisha.
Joseph Lucas ni captain wa timu ya mpira Lake Zone NMB. Na lengo la mechi yetu kubwa ilikuwa ni kufahamiana na pia watu kuonyesha vipaji vyao nje na kazi. Mchezo ulikuwa ni mzuri, ila wenzetu walijiandaa vizuri zaidi kuliko sisi, ila natarajia tutakuwa na mechi ya pili na sisi tutajitahidi kujiorganize kidogo, tukae vizuri, tuonyeshe mpira mzuri kama wao walivyocheza leo. Mapungufu kwenye timu yetu pia ni kutokufahamiana. Tumetoka maeneo tofauti na kama siku mbili tu tumekaa kwa ajili ya kuunda timu, kwa hiyo kidogo chemistry haikuwa nzuri.
Kwa jina naitwa Victor Mungereza, ni captain wa timu ya NMB kanda ya Magharibi. Tulikuwa na mchezo mzuri sana kwa siku ya leo na tumefurahi na tunaamini pia washabiki walikuwa nje wamefurahia, na matokeo pia tunashukuru Mungu yameenda upande wetu, tumeweza kushinda goli 7-1, ni kitu kikubwa sana tunajivunia. Sisi tunajaribu kuhimizana kwa sababu tunafahamu michezo ni afya, na unapokuwa na afya njema basi hata kwenye majukumu yetu tunaweza tukayatekeleza kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo huwa tunahimizana popote pale wenzetu walipo, basi kila mmoja kwa namna yake aweze kufanya mazoezi ili mwili uwe vizuri. Na kwa wenzetu wanatakiwa pia wajipange kwa namna moja ama nyingine, wafanye mazoezi. Hata kama majukumu kuna muda yanakubana, unatakiwa utafute hata nusu saa ya kuweza kuweka mwili wako fresh kwa mechi kama hizo.
Tumelipenda kwanza, limetukutanisha kati ya Western na Lake Zone. Tumepata kujumuika kwa siku hii, ni siku moja, ni masaa machache sana, lakini tumependa. Pia tumeweza kujifua kwa afya ni nzuri. Mara nyingi tunashinda tu tumekaa ofisini ya, tumejifua, tumekutana pamoja, tumefurahi. Ya kwa viongozi ni vizuri wangeweza kutukutanisha kwa siku, yani iwe inatokea mara kwa mara kwa zone tofauti tofauti. Tuko watu wengi, staff tuko wengi. Kwa hiyo kwa hivi mara chache chache tunavyokutana tunafahamiana zaidi.